Agosti 31 mwaka 2021, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana kwenye anga za kimataifa, ambapo majeshi ya Marekani rasmi yalitakiwa kuwa yameondoka siku hii ya leo, kwamba ukomo wa miaka 20 kuweka ulinzi nchini Afghanistan umekoma usiku wa kuamkia leo baada ya ndege ya mwisho ya kijeshi kutoka nchini Marekani kuondoka Afghanistan na kuashiria kumalizika kwa vita ndefu ya kupiganiwa kwa nchi hiyo kati ya kundi la Taliban pamoja na wanajeshi wa Marekani ambao mara zote walikuwa wakilinda wananchi. Marekani ilikuwa Afghanistan kwa miaka zaidi ya 20 kufuatia shambulio ambalo lilitokea Septemba 11 mwaka 2001. Tangu kipindi hicho nchi ya Marekani imekuwa ikiweka majeshi yake nchini Afghanistan ili kudhibiti vitendo vya umwagaji damu na machafuko ambavyo vilikuwa vikitokea mara kwa mara vikihusisha kundi la wapiganaji wa Taliban. Wengine wanasema kwamba Marekani wamemaliza vita, lakini wengine wanadai kwamba Taliban sasa wamepata nafasi nzuri zaidi kutekeleza mambo ambao walikuwa wakipanga kuyafanya. Lakini kwa upande wa kundi la Taliban wanaonekana kuridhishwa kabisa na wao kubaki wenyewe na kuruhusu nchi yao kujiongoza au kuiongoza kama ambavyo wamekuwa wakitaka wenyewe. Nikukumbushe kwamba vita hii ya kutaka kuwatoa Marekani na nchi washirika nchini Afghanistan imefanywa na viongozi wengi wa nchi ya Marekani na ilianzwa na Rais Bush, lakini yeye pia hakufanikisha. Mrithi wake Barack Obama naye akajaribu kuliendeleza hili, lakini naye hakufanikiwa. Donald Trump akaja tena kama mrithi wa Obama akiwa kwenye kiti kwa miaka yake hiyo, akajaribu kulimaliza hili lakini halikufanikiwa. Joe Biden amekuwa rais wa Marekani ambaye amefanikiwa kulimaliza hili, na amenukuliwa mara kadhaa akisema ameamua kufanya hivi kwa sababu yeye anaamini Afghanistan yenyewe au wananchi wa Afghanistan wenyewe hawawezi kulindwa miaka yote. Kama wameshindwa kujenga au kujijenga kijeshi kwa miaka 20, basi hakuna chochote kitakachobadilika iwapo kundi la Marekani au jeshi la Marekani litaendelea kusalia nchini humo. Major General Chris Donahue yeye ameingia kwenye rekodi kuwa mwanajeshi wa mwisho kabisa. Nimekuambia kwamba usiku wa kuamkia leo ndio ndege ya mwisho ya kijeshi imeruka kutoka Afghanistan. Sasa bwana huyu ameingia kwenye historia kuwa kamanda wa mwisho kukanyaga ardhi ya Afghanistan kutoka katika kitengo cha makomando ya kikosi cha 82 ABNDIV, na yeye ndo alikwea ndege kwa mara ya mwisho kuondoka nchini Afghanistan. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea upande huo, lakini mpaka hivi sasa kundi la Taliban au wapiganaji wa Taliban wameudhibiti uwanja wa ndege, na kinachosikika hivi sasa ni milio ya risasi zikipigwa hewani, na wao wanaamini kwamba wanasherehekea ushindi mkubwa ambao wamekuwa wakiutafuta kwa miaka mingi. Kwa hivi sasa wanasherehekea kudhibiti nchi ya Afghanistan kwa ujumla na kufanya nchi wanachama wa Marekani pamoja na Marekani wenyewe na majeshi yote ambayo yalikuwa yakidhibiti nchi hiyo kuondoka nchini Afghanistan. Kuna mambo mengi sana ambayo wananchi wa Afghanistan wamekuwa wakilalamikia, na hii ni kutokana na historia ya hapo awali mara tu Taliban walipokuwa katika uongozi katika kipindi hicho, ikiwa pamoja na sheria kali ambazo zinawalenga hasa wanawake, ikiwa pamoja na kukataliwa wanawake kutoka nje bila mwanaume, mavazi yasiyokuwa na stara, lakini pia biashara ambazo zinahusisha picha zenye wanawake ambao hawajajisitiri, ni vitu ambavyo vinaendelea kukataliwa na hata hivi sasa katika utawala huu vimedhibitiwa vikali, lakini pia waandishi wa habari au watangazaji wanawake bado na wenyewe wameendelea kudhibitiwa kutokufanya kazi hiyo. Kipi kitafuata baada ya hili? Endelea karibu na Global TV, tutaendelea kukupa taarifa na chambuzi mbalimbali. Na wewe kwa mtazamo wako unafikiri hili ndio suluhisho la vita vya muda mrefu ambavyo vimekuwa vikipigana nchini Afghanistan, au hii itakuwa ni kuzaliwa kwa mzozo mwingine kati ya wananchi wa Afghanistan na wapiganaji wa Taliban? Andika komenti yako hapo chini, nitakuja kuisoma. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga Dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.